Bana, mambo vipi mtongo nguvu uso kipindi wani leo pacha wake mtu mzima Keke Muujiza the Magic au sio? Yap, ndani ya Miujiza TV tupo naye leo, nadhani mtu mkubwa sana. Muda mfupi sana kipindi cha nyuma hapa kama siku 3 4 5 zilizopita amekichafua sana kwenye social networks mbalimbali. Kama wewe mfuatiliaji wa social networks inamaanisha YouTube, Instagram, Facebook na kadhalika, huyu mtu utakuwa unamfahamu. Sina mengi ya kuzungumza, labda yeye mwenyewe ndo ataweza kutupa ushuhuda mkubwa sana kuhusiana na swala zima la kipaji chake cha kudance na kuimba na kadhalika, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Ndimu.
Ndimu, jamani, naitwa Ndimu mtu wangu. Bana, majina mengine. Anyway, labda kwa nini ulipenda au jina amekupa nani kwanza?
Kakaangu.
Kaka yako. Kwa nini amekuita Ndimu?
Kwa sababu mboga haiwezi kuchanganya bila ndimu, ndio maana mimi nikajiita Ndimu, kwa sababu nataka niwachangamshe na mashabiki zangu.
Okay. Mwindi wewe. Okay.
Mswahili.
Sawa. Kwa hiyo mboga haiwezi kuchangamka bila ndimu. Kwa hiyo umeamua kujiita kakako kukuita Ndimu kwa sababu uchangamshe
Mashabiki zangu.
mashabiki zako. Ayeye bwana, iko kali sana mtu wangu wa nguvu. Ndimu, jina lako halisi unaitwa nani? Jina lako kabisa halisi sasa alipoa na wazazi.
Momboka Salum.
Mbombo nani?
Momboka Salum.
Bana, anaitwa Momboka Salum. Bana, majina yenyewe kwanza kama kibombe fulani hivi. Okay. Momboka, unasoma? Unasoma darasa la ngapi au chekechea au vipi?
Kuchia.
Bana, Momboka aka Ndimu anasoma chekechea. Nadhani jinsi gani unavyoona mtoto mdogo kama huyu ameweza kufanya kitu kikubwa. Mimi sikutegemea, mimi nifikiri labda atakuwa la 5, la 6, la 7 hivi manake. Si unajua muda mwingine makameramani wana shot zao za kumfanya mtu awe mdogo na mtu kuwa mkubwa. Anyway, Momboka aka Ndimu, unaweza kumaintain vipi swala zima la elimu na kipaji chako?
Kumaintain ndo nini?
Kumaintain na maana na maanisha labda yani kubalance, yani kwa sababu elimu unajua haihitaji kuchanganya vitu vingine, si ndio? Sasa uoni kama labda ukiwa unasoma alafu ukachanganya na swala la kipaji, uoni kama unaweza kuchanganyikiwa ukashindwa kufanya hata kitu kimoja kwa ufasaha?
Mimi naona naweza kila kitu.
Unaona unaweza kila kitu. Anyway, ndoto zako labda, ndoto zako kuwa nani? Kuwa kama nani?
Uimbaji mziki.
Mwimbaji mziki. Mwimbaji mziki kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na swala zima la game la inamaanisha kwamba industry ya music ya Bongo kuna mtu mmoja anaitwa Simba. Unamjua Simba? Huyu Simba anatisha. Nadhani mwenyewe umesikia akitoa ngoma, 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 ngomani. Unaweza ukakabiliana naye vipi kama ukija, yani huyu Simba, na maana namaanisha Diamond Platnumz. Unaweza ukakabiliana naye vipi ili mradi wewe kuweza kusikika na wewe ukatoka? Na maana unawaahidi wa Tanzania kwamba unaweza siku kawa kama Simba au zaidi ya Simba.
Naweza kuwa kama Simba.
Kweli? Unamwambia nini Simba kwa sasa? Kwa sababu anakusikia live na anakuona.
Naambia ajiandae.
Hebu mwambie
Ajiandae.
ajiandae kwa nini?
Ajiandae kwa Diamond mwingine mpya anakuja.
Diamond mpya mwingine anakuja, nadhani mwenyewe amekusikia, atajiandaa. Kwanza kabla ya hapo, umejisikiaje baada ya kuona clip yako akina Aika ni Vikenzo umeiposti na wengine wengi wengi tu watu wakubwa wameiposti clip yako imetrend ndani ya YouTube. Umejisikiaje wewe kama wewe?
Napenda kuwashukuru.
Washukuru, si ndio? Okay, sasa hivi ningependa kupata kapera kidogo. Umesema unaimba ngoma yako ni una ngoma ya kwako mwenyewe au unafanya cover? Yaani una maana kwamba unarudia nyimbo ambazo alizozifanya Diamond
Na nyimbo yangu
yako mwenyewe? Serious, umetunga mwenyewe kabisa. Unaweza kutuimbia kidogo mistari hata 4 5 hivi? Hebu tuimbie. Twende twende.
1 2 3 natembeza kama chatu, 2 3 6 akili zangu fyatu, baba kachechawa kanipiga nao paa, aloshuhudia ni muuza kawa.
Cha. Ish. Ish. Bana, unajua mtoto ni talented sana Mondi. Ase, hii ngoma uliandikiwa? Uliandika mwenyewe? Unajua mistari mikali sana. Umesema baba akakupiga na upawa, alikuona nani?
Aloshuhudia ni muuza kawa.
Musa kawa ndo kashuhudia. Musa kawa kwa gombea mbea sana. Wapo isitoshe anaingia kwenye mageti ya watu bila hata kupiga hodi. Ni kweli eh? Anyway, sasa hivi unapenda kuwaaga mashabiki wako, na kwa sababu muda wetu nadhani umekwenda sana, labda una maneno gani unataka kuambia mashabiki wako, au labda tumesikia kuna ujio mpya wa kazi ambao watakaoifanya. Ni kweli kuna video mpya watakaoifanya?
Ndio.
Video ya nini? Ya nyimbo ya nini?
Yaani
Nyimbo yako au ya Diamond? Nyimbo ya Diamond, nyimbo gani pale?
siko
Sikomi. Na okay, Sikomi. Sawa sawa. Oh, nitaka kusahau pia Watanzania wanataka kujua kwamba umefosiwa kufanya hichi kitu na kaka yako au ni wewe mwenyewe?
Jafosiwa.
Kwa ni wewe mwenyewe. Hata siku moja kaka yako hajakwambia bwana inabidi ufanye hichi ndimu bwana inabidi hajakwambia hata siku moja. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unapenda kabisa. Anyway, ongea mawili matatu kuhusiana na swala zima labda la muziki wako, nini kipaji chako kwa mashabiki wako ili uweze kuaga. Mawili matatu, kama unawashukuru, kama una hivi na hivi. Anyway,
Ninawashukuru.
unawaambiaje?
Wajiandae kwa Diamond mpya anakuja.
Hizi salamu nadhani mmezisikia Watanzania. Mjiandae. So, sasa mimi nawaambia mjiandae kwa Diamond mpya anakuja. Anaitwa Ndimu au sio? Jina lake halisi anaitwa
Salum Salum.
Momboka Salum aka Ndimu. Nadhani si mgeni kwenu, ni mtu ambaye kwa sasa ni maarufu sana kwenye social networks. Sina mengi. Usisahau kulike, kushare na kucomment katika channel yetu, au sio bwana? Pia kama una comments, una kitu, unaweza kuingia kwenye Instagram yangu au Instagram ya kaka yake huyo ambaye anamiliki kwa sasa, anaitwa Sharo Mbwembwe, ukamfuata, ukacomment, ukalike na kadhalika. Pia unaweza ukaingia kwenye Miujiza TV, Keki underscore wa Miujiza Instagram, nikuage, au sio?